Kuna gauni.
Baba kidogo na macho.
Shangazi mjikaje ndio kuja nayo. Nikwambia uji na chochote.
Nitake radhi.
Uondoke na chochote.
Sikiza, batu tu batu.
Pumbavu wewe.
Tutagawana. Ndio utafanya yako unayotaka kufanya.
Wanakwambia kitu?
Kitu gani kipya?
Brother, nakushukuru.
Kipya kipi?
Mzee wangu, mzee wangu.
Kipya kipi?
Bahati nzuri.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Wanaume, njoo hebu tuongee.
Hebu nieleze neno.
Nisikize father.
Ulikuwa unasemaje kaka?
Nilikuwa nasema hivi, njoo.
Nikusikilize kwa sababu ushautawala kwa familia yangu, ndio?
Siwezi kutawala familia yako father.
Nielekeze basi baba.
Ndio nisikize.
Nimekubali. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Mke wako ulimwaga unaenda Arusha kikazi.
Ni kweli. Ndio.
Mke wako amekuwa ni mtu ambaye ni shabiki yangu, naweza nikasema hivyo, ananifuatilia kwenye mitandao.
Wewe timu gani? Wewe timu gani?
Mimi sina timu.
Simba au Yanga?
Mimi sina timu. Mimi naitwa Ivan Oneseven, ni content creator wa vitu halisia vinavyotokea kwenye jamii, hususan katika masuala ya mahusiano.
Wewe ni? Ndio.
Mara ya kwanza nilikuambia hapa mzee wangu, muungwana akishavuliwa nguo asimami, anachotama. Mimi na wewe mzee wangu, wewe umenizidi mbali, inawezekana umenizidi miaka mingi, inawezekana hata zaidi ya miaka 20 umenizidi. Tukiwa tunabishana hivi inakuwa sio jambo zuri. Mimi ndo nakuwa nakuvunjia heshima wewe. Na ndo maana nimekuomba, hebu kaa hapa, mimi nikae hapa, tuzungumze, tutafute suluhu ya hili ambalo lipo hapa. Na kuhusu ama video anafutwa tu mzee wangu. Kwani unafikiri vitu vinaweza kuishi?
Unajua,
Wewe ukisema kisiishi hakiwezi kukaisha, mimi nafuta tu.
nisikilize. Hivi bro, unajua wenyewe unawaangalia hawa vijana, natamani hata niwatafune tafune kwa hasira nilionayo.
Hapana. Wewe deal na mimi mzee wangu, deal na mimi.
Umeshanielewa? Bro, naomba futeni, toa hiyo kamera hapa.
Ngoja ngoja mzee wangu, sikia.
Ndaipasua bro.
Mzee Macha, wewe ni mtu mwenye, najua wewe ni mtu mwenye heshima zako mzee Macha.
Sikufichi. Mimi ni tajiri mkubwa. Nielewe. Sawa? Alafu mama anadhalilisha, unadhalilisha.
Mzee Macha,
Aliyomzalisha mwenzake ni nani? Aliyomzalisha mwenzake ni nani? Ishe kutokea kitu kama hiki. Tushagombana mimi na wewe. Eh? Leo mama kunivua nguo. Eh? Kisa matatizo yangu miaka yote. Miaka 10.
Sasa kwa nini Sungeniambia tu mume wangu nimesikia 1 2 3 njoo tukae
Eh? Hapana.
kwani kuna chochote unakijua kuhusiana na huyu mama ambacho anakilalamikia?
tuzungumze. Picha naiona.
Maanake ni kweli umemfanyia ubaya huyu mama.
Picha ninayoiona hapa sio picha ninayoidhania kwamba ndio ile, lakini sasa maana yake hao wote wawili ni familia yangu.
Ndio. Na ndio maana nimekuambia hivi, hebu kaa hapa mzee wangu tuzungumze.
Kweli.
Mzee Macha, wewe ni mtu mwenye heshima zako mzee wangu.
Twende kaka.
Wewe ni mfanyabiashara mkubwa mzee Macha. Hebu naomba ukae hapa mzee Macha. Mzee Macha, kaa hapa, kaa hapa.
Kaa hapa.
Kaa hapa mzee Macha. Nakuomba tafadhali.
Ah, ah, mimi nataka tukae hapa. Akae hapa.
Unataka
Nataka akae hapa.
Bado.
mwache akae hapa?
Ah, ah, akae hapa.
Sawa, basi wewe njoo ukae hapa. Kama unataka ukae naye njoo ukae hapa. Kwanza ukae naye, wewe sio mume wako, kwa nini ukae naye huyu? Wewe huyu ndio mume wake. Kaa hapa mama.
Sasa kama mume wake si angekuwa naye nyumbani kwake.
Mama, kaa hapa mimi nisikilize mimi mama yangu. Wewe ndio mume wako, kaa hapa. Ukakae pale kwa misingi gani? Dada, alafu acha kujivesha uhusika ambao huna. Mbona unatamana maisha ya watu wewe? Usione
Shida ni
Sina tamaa.
vyaelea vimeundwa.
mbona maneno yanaendelea? Nataka kujua tatizo ni nini.
Sijapenda kwanza kitendo cha wewe kukwambia wewe ukae pale wewe ndio mume wake sijui.
Ana mtoto wangu brother.
Sio tatizo.
Mtoto si
Sawa, ana mtoto.
Sio tatizo.
Amenizalia.
Mimi nilifanyaje?
Amenizalia bro.
Nilifanya nini? Na ndio ulisababisha matatizo yote.
Namheshimu. Ananiheshimisha mimi.
Eh? Wewe ndio ulisababisha matatizo yote.
Unaposikia Macha, Macha. Anaitwa Baba Darlington kwa jina lingine AKA. Ili ujue sasa mke wangu. Ja.
Lakini aliyosababisha matatizo yote ni nani?
kwa sasa ngoja mama, ngoja mama.
Aliyosababisha matatizo yote ni nani? Sikubeba ujauzito baada ya kufunga ndoa mimi na wewe. Kilichotokea ni nini? Nilijiombea mimi niwe vile. Kwani usiniambie ukweli? Mke wangu, kwa sababu na matatizo haya na haya, nimeshindwa kuvumilia. Ilikuwa bahati mbaya na huwezi kuzaa tena. Eh? Ningekuruhusu. Kwa nini unisaliti mimi bila kunipa taarifa? Inauma. Eh? Inauma. Hapa ndo Arusha sasa.
Kwa hiyo hapa ndio umenileta kwenye suluhisho.
Alikuwaga anaenda Arusha.
Anaaga naenda Arusha. Na nimeongea naye ananiambia kwamba wiki ijayo ndo narudi. Hii ndio wiki ijayo. Wiki ijayo ndo hii.
Kuna biashara nyingi nafanya.
Mzee, usikie.
Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, kote natembea. Sio zote huwezi kujua kwa sababu sio ni matunda. Sio ni matunda mpenzi.
Lakini tunda la kwanza lilienda wapi? Tunda la kwanza lilienda wapi? Na aliyosababisha matatizo yote, ulivyonioa, nilikuwa na matatizo gani? Nilikuwa niko vizuri. Nilikuwa niko vizuri. Na ndio sababu ulinioa.
Na sasa hivi uko vizuri.
Tatizo limetoka kwa nani? Sababu ni nani? Ulivyotoka kwa wazazi wangu nilikuwaje?
Mama.
Ningekuwa nimetoka kwa baba yangu kwa mzee Shirima, Nikaenda hospitali, sina uwezo wa kuzaa, ungeniambia. Lakini umenitoa kwa wazazi wangu. Nina kizazi changu, nina uwezo wa kubeba ujauzito na nikaubeba. Tatizo lilotokea, malipo yake ndo haya. Lakini kama ukijua hujafa hujaumbika. Leo kakupa watoto sawa, okay, sijakataa. Na siwezi kuwahukumu wale watoto.
Asa dada bi mkubwa, umeniomba nimpigie simu
Umeelewa? Hawana kosa lolote lile.
Nisikize kwanza dada.
aje eh?
Usikize, sikiza dada.
Sikiliza.
Nisikize dada.
Kunyamaza kimya kwangu usione ni mpumbavu.
Mm-hmm.
Kunyamaza kimya usione ni taira.
Mm-hmm. Mm-hmm. Unataka kufanya nini?
Nina haki zangu, nitakubomoa.
Hivi brother,
Ndio mzee wangu.
Hey, haki ya
hichi kikao kimetawaliwa na wanawake?
Hapana.
Umenielewa?
Wewe una jeuri ya kumbomoa.
Mungu eh?
Na kueleza mimi.
Unasemaje?
Macha amesema huwezi kumbomoa.
Ina maana upande wako ulikuwa hujui.
Nakwambia kweli.
Nilikuwa nakuheshimu sana.
Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi huwezi kumpiga huyo, mbomoa uone.
Una hakika utanifanya nini?
Mbomoa uone. Kwanza sasa hivi naomba hivi bro, unachotaka hapa ni nini?
Umeamua kunivunjia heshima.
Hebu naombeni sasa hivi.
Hebu nyoka. Nataka kitu ambacho unachotaka hapa ni nini hapa?
Sawa.
Yaani nilikuwa nakuheshimu.
Nisikilize mzee.
Maana nijua kama unataka ndoa.
Mama yangu.
Nilikuwa nakuheshimu. Nilikuwa nakuheshimu. Sasa tunapita njia hii moja, titi for tati. Mkoa huu mmoja. Sasa
Huyu mzee unatoka naye mkoa mmoja.
mkoa mmoja.
Wewe ni Shirima, ye Macha.
Ndio.
Wewe ni Mchaga, naye ni Mchaga.
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza.
Wewe Mchaga wapi?
Chaga ya Rombo.
Huyu.
Marangu.
Ni kweli mzee?
Ni kweli kabisa.
Sasa mbona unamfanyia hivi mke wako? Kwa nini? Ambao kwa upande mwingine huyu ni ndugu yako.
Yupi ndugu yangu?
Huyu ndio.
Mwanamke.
Huyu mwanamke
Sasa mtu ambaye ngoja nikuulize swali. Samahani kidogo. Unataka kujua historia yake au unataka kujua historia ya maisha yangu?
Vyote kwa pamoja sio mbaya. Kwa sababu mzee wangu mimi nakuheshimu sana na tupo hapa kwenye kumaliza tatizo.
Hivyo kabisa.
Hatupo hapa kwa ajili ya kuongeza tatizo. Kwa sababu wewe ulipanga umuoe huyu sijui kwa siri, baadaye umwache huyu. Mwisho wa siku vitu vyote vipo hadharani. Unajua nani amesema?
Sijui.
Maana yake kwenye mpango wa watu wengi sio wote watakuwa na nia ya dhati kama wewe ambavyo unafanya, kwamba watakuwa wote wanapenda jambo lako, na sio wote hawampendi huyu mama.
na sio wote ambao wanaichukia.
Kuna wengine wanampenda huyu mama kwa wema ambao amewahi kuwatendea kwenye maisha yao. Kwanza mzee wangu, nilisema pale, mimi unanizidi mbali sana. Wewe ni mzee wangu. Kitendo ulichokifanya sio cha kiungwana. Hilo jambo la kwanza. Na kama nitakuwa nimekukosea, nisamehe sana. Mimi ni kijana bado najifunza. Lakini mimi kwa ninavyoona upeo wangu huu mdogo, kitendo ulichokifanya sio kizuri mzee wangu. Umekosea sana sana sana. Muda mwingine utu una thamani kuliko hata hisia za kimapenzi. Najua ni inawezekana unasema huyu sijui amekuzalia, unampenda sijui nini. Mwisho wa siku kumbuka mangapi huyu mama alikuvumilia huko nyuma, alijitoa kwa ajili yako, alihangaika kwa ajili yako. Leo hii unamuona hana maana kweli, kisa swala la mtoto tu ambaye yeye mwenyewe sio sababu ya hiko kitu, ni Mungu tu amempa mtihani wa ugumba kweli.
Na sio Mungu, yeye ndio aliyosababisha. Wewe ndio aliyosababisha.
Manake mara ya kwanza anasema mmeoana akapata ujauzito, ujauzito ukaharibika, umeenda na kizazi chake. Manake ndo hana maana tena kwenye maisha yako kweli. Alafu kama issue ingekuwa kupata mtoto, mimi mbona huyu mama ninavyomuona ni muelewa sana. Si ingekuwa tu ni issue kumwambia bwana, mimi mke wangu siwezi kufa bila kuacha mtoto. Si haya mambo ya kuzungumza. Kweli kwa hiki kitendo chofanya huyu dada anakuja hapa anamtolea maneno machafu kweli? Mzee wangu kweli?
Labda ndio furaha yake.
Asa mbona mimi kanikuida
Na hiyo ndio furaha
Ngoja
mimi na yeye nani
yake.
kwanza, ngoja dada, ngoja kwanza, dada ngoja.
aloana eh?
Mama naomba tulie.
Au mnaangalia upande wa kwake tu?
Wewe.
Siangalie upande mama, mama.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Mm.
Mama.
Sasa ndio lile ambalo nilikuwa
Usinione nimenyamaza kimya.
Hey.
nalisema ndio ile hapa.
Usinione nimenyamaza kimya.
Sasa kwa kifupi nisikilize basi.
Ukiona mchicha,
Mm.
Nimekuomba.
Mm.
yaani mbuyu unaanza kama mchicha.
Nisikilize, ongea na mimi.
Usimfanye hivyo dada. Mzee usifanye hivyo.
Ongea na mimi.
Baba,
Ongea na mimi. Ongea na mimi.
Mzee wangu.
miaka 10 nilikuheshimu, nilikuheshimu.
Brother, nitakufumua. Nitakufumua.
Nisikilize mzee.
Nisikilize.
Kwanza wewe msikia mzee.
Ah, mwacha niguse.
Kunifumua wewe mimi uwezi. Umesikia mzee wangu?
Unagusa hela yako.
Mimi nakuheshimu.
Unagusa hela yako, niguse.
Nisikilize mama, nisikilize mimi, huyu ni mzee wangu namheshimu. Ngoja nikwambie kitu mzee kwanza. Wewe mimi kunifumua uwezi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza mimi sio adui yako. Mimi ni mtu ambaye nina nia njema na maisha yako.
Sasa haya anayozungumza unasikia?
Ni haki yangu kuongea.
Kwa nini nimezungumza mimi azungumze yeye?
Ni haki yangu kuongea.
Ndio maana nasema afwa ni akina
Ni haki yangu kuongea.
Haya, ongea maliza.
mama, hawa ni wanawake
Haya, ongea maliza.
Ni haki yangu kuongea.
mzee.
Ngoja malize. Ongea maliza.
Ni haki yangu ya kuongea.
Maliza. Tutajuana mbele.
Mzee, ngoja kwanza.
Mbele, unanitishia mbele.
Tutajuana mbele.
Nikwambie kitu. Miaka 10.
Mali ni zangu. Kila kitu ni cha kwangu.
Baba.
Tulia.
Ngoja.
Tutakachokifanya.
Sikiliza, usinionyeshe mfano. Tumetuma wote.
Nimekwambia mali ni zangu.
Tunachuma wote.
Hakuna punje hata moja utakayoibeba.
Nani?
Umeshaelewa? Hakuna punje hata moja utakayochukua kwangu.
Labda sio nimetoka, kabla sijazaliwa na mzee Shirima.
Umeshaelewa? Utarudi kwa mzee Shirima kama ulivyokuja kwangu na gauni.
Wewe baba kidogo na macho.
Shangazi mjikaje ndio ulikuja nayo. Nikwambia uji na chochote.
Nitake rasi.
Uondoke na chochote.
Sikiza, batu tu batu.
Pumbavu wewe.
Tutagawana. Ndio utafanya yako unayotaka kufanya.
Wanakwambia kitu?
Kitu gani kipya?
Brother, nakushukuru.
Kipya kipi?
Mzee wangu, mzee wangu.
Kipya kipi?
Bahati nzuri unarudi kwenu ukiwa na meno yote yamekamilika 32.
Wewe, mimi sio kupigwa.
Ah. Nikueleze.
Umenielewa eh?
Kwani uwaga alikuwa na tabia ya kukupiga?
Wewe, subutu yako nilikuwa nakuheshimu baba.
Nimekwambia hivi,
Alikuwa anakupiga, si ndio?
Ndio.
shukuru Mungu. Unarudi na meno yako 32
Alikuwa anakupiga.
Yeah, ndio hiyo, sina hata pengo.
yaliyokamilika.
Ngoja mzee wangu.
Alikuja kwangu na meno 32 na 31.
Sina hata pengo. Ehe.
Ni kweli mzee,
Sasa ngapi?
yaani usikie mzee, ni kweli ulikuwa unampiga huyu mama?
Wapi? Nani kasema? Kasema nani? Subutu.
Ni kweli alikuwa anakupiga?
Hey, alikuwa anagusa.
Kwa nini unajibizana na mimi muda wote unakupa ruhusa hiyo mama?
Nini?
Sasa mke wangu ndio huyo.
Sawa.
Umeshaelewa?
Sawa.
Matunda yake, matunda yake na yafaidi na mimi ya kwangu ambavyo nimevichuma mimi atachukua huyo.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, ni matunda. Ni matunda. Ni matunda. Subutu.
Umeshaelewa?
Nimekwambiaje? Batu tu batu.
Hivi na taarifa una kumbe?
Yaani sikiliza, taarifa ninazo, zote ninazo.
Aliyekueleza hajakukamilishia?
Lakini kama ukijua.
Na ndoa.
Sikiliza. Hiyo ndo labda bomani. Pete hii hapa.
Sawa.
Upo.
Nilikosea.
Lakini ulikosea?
Si utupe baharini.
Nani atupe?
Yaani mzee unasema ulikosea kweli kumwoa mke wako kweli unasema ulikosea?
Bado sijapata haki yangu. Bado.
Nilikosea.
Sikiliza. Kama ulikosea.
Mwanamke mwenye busara asingeweza kujibizana na mimi muda mrefu hivi.
Wewe aliyemkosea mwenzake nani?
Ni hasira, ana hasira mzee.
Wewe umefungulia biashara ngapi wewe mwanamke? Ana biashara anazo. Ulize, hana ziki.
Jamani, nimechoka.
Huyu hana ziki.
Hata kama sina ziki.
Umeshaelewa? Hakutakiwa hata kuhangaika hangaika huku.
Kwani nilitoka baba yangu kutafuta mali?
Wewe kazi yako sasa hivi ni kula.
Nilitoka kwa mzee Shirima kutafuta mali. Nilitoka kwa mzee Shirima kutafuta mali.
Umeshaelewa? Ungechuma tu kwangu mimi.
Hata ningekuwa kwa mzee Shirima ningepata hiyo mali.
Macho ana hela.
We.
Ungezitumia. Sasa ngoja atumie mwenzako. Umeshaelewa? Baba, kuna lingine.
Sikia mzee wangu bado tu. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Kwanza sio sahihi kusema kwamba huyu hahusiki na chochote kwako.
Hivi hapa ni wapi kwanza?
Una eh?
Naomba niambie. Hapa ni wapi?
Hapa panaitwa maabara ya mahusiano. Na mimi hapa ndio mmiliki wa maabara hii. Na hapa sio sehemu mbaya, ni sehemu ya kudiscuss yale mambo yanayohusu familia zetu, ndoa zetu.
Kwa hiyo
Ndio maana unaweza kuona hapa nimeainisha vizuri tu ndugu, mapenzi, marafiki. Hapa ndio tunazungumza. Kwa watu mbalimbali wenye matatizo, unakuja hapa tunazungumza kwa nia njema, sio kwa kupigana wala sio kwa kuumizana. Mzee wangu unajidanganya unaposema huyu hakuna chako kinachomuhusu, unajidanganya. Kwa sababu mwisho wa siku hii nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu.
na mwanasheria.
Eh?
Wewe ni mwanasheria?
Mimi sio mwanasheria.
Bali.
Maswali yote ya nini?
Mimi nimesoma mass communication by profession.
Kwa hiyo
Na nimesoma pia saikolojia.
ndio unataka kuja kumsaidia huyu.
Eh?
Ndio unataka kumsaidia?
Sio ananisaidia.
Simsaidii,
Sio ananisaidia.
Nani?
simsaidii. Itakayomsaidia huyu ni sheria. No one above the law.
Yeye mwenyewe anajua kuna wanasheria wangu. Kusimama nao.
Nani?
Sio sababu, sio sababu.
Sasa sheria ni
Wala ni hivi, hakuna chochote atakachokunywa hata kijiko bebe.
Haki ipo, haki ipo. Kakwambia nani?
Baba.
Kakwambia nani? Kijiko. Unasemaje? Baba angalau sio kautoka wewe mtupu.
mama, kwani umesema unaishi Kunduchi?
Ndio.
Huko hiyo nyumba si mnaishi mmejenga nyonye?
Ndio.
Sawa. Umemjengea huyu dada kwa mamlaka gani?
Labda ende madale.
Huyu bila mama kujua. Kweli umefanya umekosea mzee wangu.
Sijakosea.
Kwa mfano huyu mama angechukua pesa akampa mwanaume mwingine akafanya kitu, ungejua, ungeridhika?
Hapana.
Kwa nini wewe umefanya hivyo yeye aridhike?
Amenizalia.
Eh?
Amenizalia.
Kwa mfano wewe ndio ungekuwa na tatizo.
Kwa hiyo hapana kaka, naomba nikwambie kwanza.
Ah, ngoja mama wangu, ngoja. Mama ngoja nisikilize mimi, ndio maana nakwambia tulia. Kwa mfano wewe ndio ungekuwa na tatizo hilo la uzazi limekukumba wewe, alafu yeye ana tatizo, angeenda kwa mwanaume wa nje afu akapewa mimba, ungeridhika?
Hapana.
Sasa kwa nini wewe usichokipenda unamfanyia mwenzio? Kwa nini? Yaani kwa nini ambacho kitendewa wewe unaumia unamfanyia mwenzio? Kwa nini?
Brother, mbona umeleta kunizalisha huku?
Sikudhalilishi, mimi nakwambia ukweli. Na ndio maana hata unaona unadhalilishwa sababu unaona ukweli unakuingia. Ningekuwa nakosea, usingekuwepo hapa hadi sasa hivi.
Unizalisha.
Eh?
Unawapa vichwa.
Si wapi vichwa?
Unampa kwanza sasa sana huyu. Unampa kichwa.
Simpe kichwa.
Hawezi kunipa kwa taarifa yako.
Huyu ni mwanamke wako, upo naye zaidi ya miaka 10 na ngapi huko? Ni kweli uongo?
Bado hanipi kichwa.
Miaka 15.
Sawa, umetafuta naye kila kitu, si ndio?
Kaka.
Hebu ongea na
Vitu ngoja kwanza, ngoja kwa wewe dada tulia. Umetafuta naye kila kitu, si ndio?
ndio.
Kwa nini unasema vitu ambavyo unavyo havimuhusu ikiwa umetafuta naye?
Mimi ndio nilikuwa natafuta, sio yeye.
Ulipokuwa unarudi nyumbani, nani alikuwa anakupikia chakula, unakula, unapata nguvu ya kwenda kufanya kazi?
Mara nyingi nilikuwa nakula hoteli.
Nani alikuwa anakufulia?
Ulikuwa unakula hotelini? Uone hata aibu. Uone hata aibu.
Nani alikuwa anakufulia? Nani alikuwa anakufulia majukumu yako?
Na kwa tulikuwa tunakulia hotelini.
Yeye.
Nani alikuwa anakuliwaza upate energy tena ya kuisha kwenda kutafuta?
Yeye kaka.
Mwisho wa siku wewe ni binadamu mzee wangu.
Na maisha yako ni hadithi unayoandika hapa duniani. Usije ukafanya baadaye watu wakakusoma kitabu chako kwa ubaya au wakaisoma hadithi yako kwa ubaya. Huyu mama umemkosea. Kaa chini hapa, tu discuss, tuongee. Unaanza kuleta sijui mimi nitakufunga, sijui mimi na mwanasheria. Sheria ni standard brother. Sheria iliyopo hapa Sinza ndio hiyo inayotumika Kilimanjaro, ndio hiyo inayotumika Mbeya.
Naomba brother, sikiliza kwanza. Tuongee.
Unakaa tuzungumze au?
Kaa hapa.
Mama kaa, mama tulia, naomba utulie. Mzee wangu, huyu ni mke wako, si ndio?
Ndio.
Kwa nini mambo kama hayo umeshindwa kuyamaliza na mke wako, umeshindwa kumweka wazi mpaka unafanya vikao vya kamati vya siri kutaka kumuoa huyu? Yeye hajui. Kwa nini?
Brother, hata nashindwa nianzie wapi.
Anzia tu popote mzee wangu, si binadamu. Muungwana akivuliwa nguo asimami, anachutama. Na kukosea wala sio ujinga. Yaani nini ambacho kimefanya mzee wangu mpaka yani haya yote amekukumba, umekengeuka kiasi hichi, unamsahau mtu ambaye umehangaika naye kwenye dhiki. Mtu ambaye umeokota naye kuni unamsahau. Wakati wa kwenda kuota moto unamfukuza, unamchukua mtu mwingine ambaye hata hajui kuni ulizitoa wapi.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hii ni rangi tu.
Swala la kufanya ni hivi. Huyu ninachokifanya mimi kwa kweli siwezi kurudiana naye.
Amekukosea nini?
Umeshanielewa eh?
Kosa lake nini?
Hazai.
Hilo ni kosa.
Sababu ni nani?
Ah, ngoja mama, ngojea. Kuto kuzaa yeye ni kosa lake.
Sasa tutakaje?
Ni kosa lake.
Tutaishije sasa sisi?
Ungenielewesha.
Lakini si ulimridhia miaka yote mzee wangu umeishi naye.
Ndio, kwa sababu nilijua kwamba yeye ni mzima. Mara yote anafanya kazi.
Aliyeharibu nani? Aliyesababisha tatizo nani?
Aliharibika yenyewe hospitali.
Kwani yeye aliamua mwenyewe kwamba haribu kizazi?
Hospitali.
Si ilitokea tu kama changamoto.
Sasa mimi sijui.
Kwa hiyo naamini hata sasa hivi ukisema unamwacha, nani atamuoa? Ikiwa umeishi naye kipindi chote hiki mpaka anafikia umri huu, sasa hivi ndio useme tu unamwacha kweli mzee wangu kweli?
Hivi biashara. Kwani
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.